Watu wengi huchukulia harufu mbaya ya kinywa kama jambo dogo, lakini ukweli ni kwamba ni tatizo linaloweza kuathiri maisha ya kijamii, kazi na hata mahusiano. Unapoongea, unapokaribiana na mtu au hata unapopumua, harufu ya kinywa inaweza kujulikana. Sababu kubwa ni zipi? Bakteria kwenye ulimi. Hii ndio sababu kubwa kuliko zote. Ulimi una nyufa ndogo ndogo ambazo huficha mabaki ya chakula na bakteria na kusababisha harufu. Lakini pia kuna kutokupiga mswaki kwa usahihi. Hii ni kutokusafisha meno bila kufikia kila kona, mabaki yanajificha na kutoa harufu. Ukavu wa kinywa pia, hii inatokana na kukosa mate ya kutosha na kufanya bakteria kuzaliana haraka. Hali hii hutokea mara nyingi wakati wa kulala, kwa hivyo wengi huamka na harufu mbaya kwenye kinywa. Sababu nyingine ni chakula na vinywaji fulani. Kuna vitunguu, vitunguu saumu, kahawa, pombe na vyenyewe vinachangia. Alafu pia kuna magonjwa ya kinywa na koo kama vile fizi kuvimba, lakini pia mawe kwenye tonsils au UTI za mdomoni. Dalili na tatizo ni harufu mbaya ya mara kwa mara hata baada ya kusafisha meno, kuna ladha mbaya mdomoni, watu kuepuka wanapokaribiana na wewe wakati mwingine. Hii inaweza kana kutokea mara kwa mara. Jitahidi sana kuzingatia vitu hivi hasa kwenye kupiga mswaki. Kama unafanya matibabu, hakikisha unafanya matibabu yatakayo kusaidia kwenda kuangamiza bakteria wabaya. Furahia afya bora. Kama una changamoto hii, unaweza ukanitafuta mimi, nitakusaidia, nitakushauri na